Asante, nimekuambia unifuate na nimekuleta mpaka hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar, wanaita Zanzibar University ZU, ndio tuko hapa hivi sasa. Wao pia washiriki wa maonyesho haya chini ya Wizara ya Elimu. Fahamu kwamba elimu kuna elimu Zanzibar, kuna elimu huku pia, lakini tunakutana katika mambo muhimu sana kama hapa kujulishana nini kipo kule Zanzibar na nini kipo huku bara, na tufahamu pia huduma wanazozitoa. Wewe bado Mtanzania, kama Mtanzania unaweza kupata elimu sehemu zote za Tanzania. Tafadhali nikufahamu majina yako na nafasi yako katika ZU.
Naitwa Hassan Mohamed Haji, mimi ni afisa udahili kule ZU, Zanzibar University.
Aha, mtu sahihi sana tunazungumza naye hapa, afisa udahili, yeye ndio anayekupatia kitu kinaitwa admission hapa. Tuambie katika chuo hiki, katika maonyesho haya umetuletea vitu gani vipya ama vile ambavyo wengine hawavifahamu?
Kwa ufupi, huduma zetu ndo zile zile tunazotoa, itakuwa tumeongeza tu baadhi ya program, lakini tunajikita zaidi kwenye afya, kwenye sheria, kwenye biashara, kwenye ualimu, kwenye kozi za engineer na kozi nyingine za arts kama vile uhusiano wa kimataifa na kadhalika. Ndio hayo maeneo ambayo tunaongeza zaidi, tunayoyaonyesha zaidi hapa bandani kwetu, jinsi gani tunatoa ile elimu na jinsi gani ya kuweza kuwashauri wanafunzi na watu wengine wote kwa jumla.
Sawa sawa. Aha, sawa sawa, nisaidie mimi pamoja na watazamaji. Intake zenu zinakwendaje na namna gani madahili wanafunzi wanawafikia?
Intake zetu tunaendana sambamba na TCU wanapofungua dirisha na sisi inakuwa tayari, kwa sababu sisi tuko under TCU. Ingawaje kuna baadhi ya kozi ziko under NACTE, kwa hivyo NACTE wakifungua nao tunakuwa tayari dirisha na sisi tumefungua, na inakuwa kwa mwaka ni mara moja tu kwetu sisi. Kila mwaka wakifungua TCU dirisha la Mei na sisi tunaingia, na NACTE ndo vile vile tunaingia sambamba. Na jinsi gani ya kuwapata wanafunzi, tunapita kusema au kuwatangazia mikoa tofauti, miji tofauti, sehemu tofauti, na tayari chuo chetu kimeshajitangaza zamani huko nyuma kutokana na product ambayo tumetoa na kozi zetu na ubora wake kilivyo. Kwa hivyo inakuwa ni kwenda kuwaboost tu wanafunzi, kuwakumbushia, si kesi kubwa sana kwetu. Hivyo ndio tunapopata wanafunzi kutoka mikoa tofauti ya Tanzania na nchi nyingine jirani kama Kenya, Malawi, Burundi, hata nchi nyingine za mbali zaidi tunapata wanafunzi kutoka.
Nimefurahi kusikia kwamba wanafunzi kwa maana wa kimataifa. Na hicho kimefanya ZU kujulikana kama chuo cha kimataifa.
Yes.
Una wanafunzi wangapi wa kimataifa pale shule?
Kwa sasa hivi naweza kukisia tuna wanafunzi karibu 20 na kitu hivi kutoka nchi tofauti ikiwemo Malawi, Kenya, Botswana, Nigeria na hata Burundi.
Burundi.
Yes.
Aha, sawa sawa. Na kuna mpango mzima sasa wa kufanya kitu kwenye vyuo vyetu vikuu viwe tunafanya kitu kinaitwa internationalization, kwamba chuo kiweze kufanya mashirikiano na vyuo vikuu vya nje ili muweze kupata huduma hizo za wataalamu, lakini kubadilishana wataalamu, kubadilishana wanafunzi, ama wasoma miaka miwili kule na kusoma hapa miaka miwili pale Zanzibar ZU. Mipango iko kwenu, na kama haipo nini mikakati yake?
Sisi mipango hiyo tumeanza zamani ya changing, program changing hii. Tumeanza zamani, tumeshirikiana sana na nchi kutoka Finland. Wanafunzi wetu wanatoka wanaenda Finland na wanakuja huku. Kwa hivyo exchange program kwetu imeanza zamani sana. Labda hapa tuiendeleze tu zaidi na kuiboresha kutokana na zile challenge ambazo zilijitokeza kwa baadhi ya wakati, lakini hakuna challenge kubwa iliyojitokeza. Kwa hivyo huko tulishiriki zamani na tunaendelea.
Tumeendelea.
Yes.
Nikushukuru sana kuongea nawe. Chukua nafasi basi kualika watazamaji, lakini pia kuwajuza, kuwakaribisha Watanzania kuja kuendelea kutafuta nafasi ya kusoma katika chuo cha kikuu cha Zanzibar.
Asante sana mwandishi. Mimi nawaomba tu wananchi wote wa Tanzania na nchi jirani waje chuoni kwetu Zanzibar University, chuo ambacho kinajivunia zaidi kuwa na maadili tayari na mazingira yetu yako vizuri. Kwa hivyo waje tu wajisomee, wajionee kama vile ambavyo wanakuja wengine. Bado tunawaita, tunawasisitiza waje kujionea mazingira yetu yalivyo na elimu yetu ubora wake ulivyo. Tuna vifaa vingi vya kujifunzia, tuna walimu mahodari, manguli kabisa, na facility nyingine pia zipo. Tunashukuru hilo kwa Mungu. Nawaambia tu watazamaji wetu na waliohudhuria hapa katika maonyesho ya Tanga safari hii yaliyotayarishwa na Wizara ya Elimu, huwa na sisi tupo Zanzibar University, tumeungana na wenzetu kama kujenga taifa na kusukuma gurudumu mbele la kielimu na mambo mengine. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, nikushukuru sana muda kwa thamani. Nipo hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar, ita Zanzibar University, wanawakaribisha fika hapo kuungana nao kwa lengo la kupata huduma. Wanajivunia chuo chenye kuwasimamia maadili, na maadili ndio kila kitu. Huwezi kupata kiongozi ambaye hana maadili, na maadili yanasimamiwa zaidi pale ZU. Mimi ni Albert Kilala na kusini fuatilie, bado tuko hapa Tanga kwenye maonyesho haya yanaandaliwa na Wizara ya Elimu. Nifuatilie ili kujuza nini kipo wapi na nani anatoa huduma gani. Baki hapa hapa Informative TV. Asante.